Asante sana Susan. Tuambie kidogo, umempataje huyo mtoto? Ulichemshiwa madawa au ulichanjwa chale?
Hapana, nilikuwa nikisumbuliwa na chango muda mrefu sana.
Ehe.
Nikaletwa hapa Sauti ya Uponyaji kuombewa. Nikawa nimekaa kwenye benchi tunatia story kwamba jamani, atatuombea mtu mdogo huyu, tuondoke.
Okay, anza vizuri Susan. Hapo hapo pazuri sana. Wako wengine hapa leo wanaweza kufunguliwa. Anzia mliko anzia kuja hapa, mlipata habari gani na mkazungumza nini?
Kuna mama mmoja anaitwa Mama Kimbe, alinikuta mimi naumwa mguu nashindwa kutembea kwa ajili ya chango. Akaniambia kule viwandani kuna nabii mmoja anaitwa Joshua, twende. Si tukamkatalia. Akatubembeleza tukamkatalia, akatubembeleza tukaamua kupanda gari akatuleta hapa. Tukafika hapa tumekaa tunamwangalia nabii mwenyewe ni mtoto mdogo, ametupotezea muda, tumevaa misuruali yetu wenyewe, tumekaa nyuma tukaambizana kwamba jamani, mimi natuma message, nikimpa mtu message moja tunanyanyuka tunaondoka zetu.
Lile kundi lilokuja nalo na lenyewe lilidharau pia,
Na lenyewe lilizarau akasema tuondoke, huyu anatuchezea kweli Mama Kimbe huyu.
mkatumiana message kwenye simu ndani ya mkutano, kwenye ibada, basi mlishindikana.
Ndani ya mkutano. Basi kabla sijamaliza ile message,
Hapo wakati mmevaa visuruali vimebana na mnajisikia vizuri.
yani hatuelewi somo.
Baada ya makubaliano hayo ikawaje?
Natuma message sasa niwaambie wenzangu tuondoke, na shangaa namuona nabii huyo kwenye miguu yangu. Nikasema leo makubwa haya. Akasema mama, Mungu amekuona unakwenda kuzaa watoto wa kike na wa kiume. Nikasema he, huyu mchawi kajuaje kama tumekuja hapa kwa ajili ya tumbo? Akasema na matatizo yako yote yanakwenda kuisha. Basi ndugu zangu wakaanza kulia kwa sababu walinileta mimi na mimi ndo niliyoguswa, wenyewe hawakuguswa.
God. Nabii Joshua akaanza kuzungumza matatizo yaliyokuleta baada ya kukuambia wewe ni tasa na Bwana anaenda kukupa watoto, na Mungu nakumbuka aliniambia una madeni mengi na unakwenda kuyalipa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Baada ya hapo uliendelea kumdharau tena?
Sikudharau kwa sababu gani? Nilikuwa na biashara nikatengeneza madeni makubwa mno yani.
Ndiyo.
Basi sasa nikaambiwa utakwenda kuyalipa, nikasema nitalipa kwa staili gani? Mimi ni mwalimu. Nikamwambia nabii sasa nitalipa kwa staili gani ya madeni? Nabii akasema sijui, wewe tumwachie Mungu. Nilikuwa nafundisha shule ya msingi Mwere, nikapata transfer kwenda Kingulula, nikalipa 4,500,000.
Ndiyo.
Yaani ilikuja tu barua yenyewe nikalipa yote yakaisha, nikaenda nikalipa madeni. Nikamwambia nabii sasa mbona mtoto wenyewe sipati? Akasema una haraka sana na wewe tulia, tumuombe tu Mungu. Ndio mtoto ndio huyo hapa.
Baada ya kupata mimba sasa, Susan bibi wa miaka mingapi? Zaidi ya 42, sio? Baada ya kupata mimba, tayari ni mimba. Nafikiri labda ulivyokuta tumbo linakuwa ukasema ugonjwa au typhoid, lakini baadaye ukagundua ni mimba. Moyoni mwako nafikiri ulijisikia vizuri. Unawaambia nini matasa walioko majumbani ambao wanaambiwa yule anaombea watu wanazaa nyoka? Wewe unawaambia nini? Maana kwenye wimbo wenu mmesema hapa hatuzai manyoka.
Ninaambiwa waje kuombewa kwa Nabii Joshua, hakuna nyoka jamani, mtoto original huyo hapa.
Jamani, tumekuwa tukisikia kwamba Joshua anazalisha nyoka wote, lakini ni nani kazaa nyoka? Hayupo, bali tunaona watoto tu. Jamani, washindwe watu, tunazaa watoto. Hebu mnyanyue juu kitoto cha kiume. Joshua juu! Hakuna nyoka, acheni uongo, hakuna nyoka, kuna watoto tu.
Haleluya. Mbona mtaki kupiga kelele nyinyi?
Mambo makubwa yametendeka.
Susan, naamini sasa unampenda Bwana Yesu.
Kabisa.
Kuna watu ambao wanatumiwa na mapepo. Nafikiri wamejaribu kukatisha tamaa kipindi chote. Ni safari ndefu mpaka kupokea muujiza.
Sana tu yani.
Mungu amekupigania.
Amina.
Yesu Kristo ni mwema.
Amina.
Nataka nimwombee mtoto wako baraka ili aweze kufanikiwa sana. Wewe mtoto, Kwa kuwa umezaliwa kwa neno la Bwana, utaitwa ni uzao wa kifalme. Kuanzia siku ya leo, Bwana akupe neema ya kuwa juu ya maadui zako, na wewe ukawashinde wote walioinuka kinyume cha mwili wa Kristo. Upako wa kinabii uje juu yako, uanze kuona maono na kusikia sauti ya Bwana tangu ukiwa mdogo. Upako wa kutawala uje juu yako, na Mungu aliyewafanya kina Samueli wazaliwe nao wakawa ni waamuzi wa taifa la Mungu, amekuamuru wewe ufanikiwe. Upako wa kutawala, upako wa kumiliki uje juu yako, ukayashinde magonjwa yote ya utotoni, ufanikiwe sana, na kila atakayekutazama akuite heri, maana umefananishwa na mti uzaao matunda jangwani. Katika jina la Yesu Kristo, amen.